Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mitandaoni. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri bwana, unafahamu kabisa kwamba hao wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wakijaribu kutoa ngoma za genre tofauti tofauti. Unakuta kuna msanii wa Bongo Flava kama the way ambavyo Aslay alivyo, anakuja anatoa ngoma kama ya reggae. Tumeona kina Alikiba ni msanii mzuri tu wa Bongo Flava, lakini ameanza kutoa ngoma zenye mahadhi ya mapiano ambayo tunafahamu kabisa kwamba ni asili ya mziki kutoka South Africa. Lakini the same thing applies pia kwa upande wa Harmonize, tuliona alifanyaga mchiriku fulani hivi kama unakumbuka. Diamond naye pia alitoaga ile mdogo mdogo ambayo pia ni kama mchiriku fulani hivi kama mdumange, lakini pia vile vile Diamond akatoaga ngoma ya mduara na Khadija Kopa na Sema Nawe. Umeona, yani hivyo ndivyo ambavyo hali inavyozidi kuwa, yani kwamba hawa wasanii wa Bongo Flava huwaga wana hii tendency sometime ya kutoa ngoma ambazo zinagusa mahadhi tofauti tofauti. Sasa Harmonize ndo msanii ambaye ameonekana kama vile amejitahidi sana kufanya miziki ya aina tofauti tofauti. Yeye bado hajafanya mduara by the way, kama the way ambavyo Diamond alivyofanya, lakini still ni moja kati ya wasanii ambao wameshafanya ngoma nyingi sana kiasi kwamba Harmonize ameshawahi kutoa mpaka nyimbo ya gospel, na tunafahamu kabisa kwamba na tunajua kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana ni kijana wa Kiislamu, jina lake halisi anaitwa Rajabu Abdul, lakini still Harmonize ametoa ngoma ya gospel ambayo inakwenda kwa jina la Omoyo. Moyo ni moja kati ya track kali sana ambayo ilikuwa ni remix ya wimbo ambao ile ngoma ilifanywa na mwanamama ambaye sasa hivi ni mchungaji, na ni nyimbo ya muda mrefu sana. Hicho ndo kitu ambacho tunachokijua ni kwamba ni wimbo wa muda mrefu sana, tumekuwa nao huu wimbo tokea sisi bado wadogo tulikuwa tunauona. Huyu mwanamama huyu anaitwa Jane Miso. Sasa Jane Miso bwana ameachia hiyo ngoma ya Omoyo muda mrefu sana, takriban kama miaka 16, 11 hivi iliyopita, lakini ngoma hiyo bwana ikaja ikafanyiwa remix na Harmonize, wakashirikiana wakatoa ngoma, na ngoma hiyo tunafahamu kabisa kwamba ni mahadhi ya gospel. Unaona, kwa hiyo which means kwamba basically ni kwamba Harmonize ametoa nyimbo ya gospel kwa mara ya kwanza kabisa bila kujali dini, bila kujali mahadhi na profession yake katika upande wa sanaa ya mziki, kwamba yeye ni msanii wa Bongo Flava, lakini still ametoa ngoma ya gospel akishirikiana na mwanamama Jane Miso, na imetoka ngoma kali sana, ni ngoma nzuri mno, ina mashairi mazuri sana ambayo ameweka mule, ujumbe ni mzuri na watu wamejifunza vitu vingi sana. Ukisikiliza tu ile ngoma obviously lazima kuna kitu utakuwa unajifunza kupitia ngoma hiyo ya Omoyo ya Harmonize pamoja na Jane Miso. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukifuatilia kwa ukaribu zaidi ni kwamba Diamond Platnumz na yeye pia alishawahi kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava, sorry, na wasanii wa gospel. Kama unakumbuka vizuri, Diamond alishawahi kufanya kazi na wasanii wa gospel. Unaweza ukajiuliza kwamba Diamond amefanya lini kazi na wasanii wa gospel? Nadhani utakuwa unakumbuka kipindi ambapo Tanzania ilivyopata msiba wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alivyofariki, ni kwamba wasanii walijikusanya kwa ajili ya kufanya kazi ya pamoja, ni kutoa ngoma ya pamoja kwa ajili ya kumwenzi mheshimiwa wakatoa ngoma ya maombolezo ya msiba huo wa Mheshimiwa Magufuli kwa kipindi kile cha mazishi yake, ambapo moja kwa moja Diamond yeye alikusanya wasanii wengi sana, wakina Jux, Baba Levo, Rayvanny, Mbosso, lakini pia vile vile wakina Mpoto, lakini akamchukua pia Christina Shusho, Khadija Kopa, Zuchu pamoja na wasanii wengine wa bongo wa gospel kama vile wakina Joel Lwanga, umeona, na walifanya kazi nzuri sana. Yani Joel bwana alifanya kazi nzuri sana pamoja na Christina Shusho akiwa kama wasanii wa gospel katika ile ngoma ya maombolezo ya msiba wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. So Diamond pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa miongoni mwa wasanii ambao walifanya kazi ile, kwa which means kwamba alishirikiana na wasanii wa gospel. Sasa Joel Lwanga bwana hivi karibuni amefanya interview, na katika interview ambayo ameifanya bwana, moja kwa moja amepata fursa ya kuzungumzia mambo mengi tu kuhusiana na mziki wa gospel, lakini pia vile vile at the same time amezungumza pia kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, ambapo akapewa swali kwamba je, ni msanii gani ambaye anatamani amuone akiimba, ambaye anatamani amuone akiwa anaimba bongo, akiwa anaimba gospel, yani msanii wa Bongo Flava ambaye yeye anatamani aimbe Gospel. Joel Lwanga bwana moja kwa moja akasema kwamba anatamani wote waimbe, lakini alivyoambiwa kwamba awe specific akapewa option ya wasanii watatu ambao ni Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond. Joel alimchagua Diamond Platnumz, akasema kwamba Diamond natamani sana siku moja atoe ngoma ya gospel. Umeona bwana, so hiki kitu ni kitu ambacho Harmonize alishakifanya, lakini Joel anatamani pia hata Diamond na yeye pia siku moja atoe ngoma ya gospel, ambapo hii pia bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue au hii idea ambayo Joel Lwanga, mwimbaji maarufu tu wa gospel hapa Tanzania, alivyoitoa hiyo idea ya kwamba anatamani sana kumuona Diamond Platnumz akiwa anafanya kazi ya mziki, akiwa anatoa track ya mziki wa gospel. Umeona bwana eh? So ni issue ambayo watu wameizungumzia sana, imeibua mjadala kidogo huko mitandaoni. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba kati ya Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz natamani Diamond afanye gospel siku moja. Joel Lwanga anataka aone siku moja Diamond Platnumz akifanya wimbo wa gospel. Page nyingine wakaja wakaandika kwamba msanii wa nyimbo za Injili Joel Lwanga anasema kwamba anatamani sana kumuona Diamond Platnumz akiwa anaachia wimbo mmoja wa gospel we Zombie. Alafu akaweka pale emoji ya kucheka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki maoni ya wadau kuhusiana na hii idea ambayo Joel Lwanga, mwimbaji maarufu tu wa gospel hapa Tanzania, aliyoitoa kwamba Diamond anatamani siku moja amuone akiwa anafanya wimbo wa gospel. Kwa mtu anasema kwamba Diamond akifanya ngoma ya gospel ina maana kwamba mwanzoni atasema we Yesu haujui. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, to be honest, in case of gospel music Harmonize anaweza fanya gospel music na ikawa the best. Huyu anaitwa Scoba 255 amekuja kuandika hivyo kwamba kuhusiana na upande wa gospel Harmonize ndiye msanii ambaye ana uwezo wa kufanya nyimbo ya gospel na ikawa kali. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba mnataka aimbe we shetani haujui, mimi ndo simba la mama Simba Dangote, nimejawa na upako wa Bwana haujui. Okay, huyu mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba sasa hawa wote ni Waislamu, inakuwaje mnataka waimbe gospel kweli? Ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana, ila Joeli. Okay, ngoja niishie hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, we zombie haujui ni Mungu kanijia usiku wa manane, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, we zombie humjui shetani. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba haujui. Sasa hapa kitu ambacho nimekinoti ni kwamba kumekuwa kuna comment nyingi sana za vibonzo, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond akiwa anaanza ngoma zake siku hizi ana hiyo tabia ya kusema kwamba we zombie haujui. Kwa watu wanasema kwamba wana imagine kwamba akiwa anaimba nyimbo ya gospel sijui atasema shetani haujui au namna gani vipi. So it is what it is. Unahisi kwamba Diamond anaweza kafanya ngoma ya gospel? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Na je, iwapo kama Diamond akifanya ngoma ya gospel itakuwa kali kuliko ile ya Harmonize ambayo alifanya na Jane Miso Omoyo remix? Tutasoma kila comment kwa kuwa tunaiona hapo chini, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.